Vipi?
Vipi wewe kwani hujui? Yule mzee sio. Yule kibata kweli. Hatumwezi.
Yule mzee ni ana hatari kweli kweli. Yaani mpaka kiuno kinauma.
Yaani Mungu anataka kutuponza tutoweke katika huu ulimwengu.
Wewe acha.
Si.
Ila wewe ndio umeniponza.
Sasa mimi nimekuponzaje?
Kwa sababu wewe unapenda humu tu, humu tu.
Wewe ungekuwa unajua, si ungebaki kule unapambana naye. Mbona umekuja na wewe huko? Tuko wote hapa. Umekimbia. Wewe kijana vipi? Hujielewi?
Yaishe basi tu.
Sio yaishe, ndio ungebaki unapambana naye. Sio humu tu, humu tu.
Kwanza chungu changu kiko wapi?
Kwani hujaja nacho?
Nyeusi silana ni histori iliyoandikwa kwa damu. Bikra Nyeusi, usinivunje moyo.
Vipi?
Safi, ndio ulikuwa unatoka mzee?
Mimi natoka kidogo. Mbona kama una namna gani vipi?
Kaa kwanza. Kaa kwanza mzee wangu. Mzee wangu samahani. Samahani kwa kuharibia safari yako. Mimi mzee, katika hizo harakati zangu za kupita pita kuangalia kurukaruka mitaa, mimi huwezi amini, nimekutana na yule mwanamke. Amenitokea hapa mbele yangu fya.
Digo bwana, Digo, umeshaanza au maluelue?
Mzee wangu mimi niko fresh, yani sio maluelue wala nini.
Kabisa.
Amenitokea mbele yangu pa. Na kunitokea mimi nikataka kukimbia. Unaona mzee? Nataka kukimbia, akanizuia, akaniambia usikimbie. Mimi sijaja kishari.
Wewe mwanamke anakwambia hivyo?
Ananiambia mimi usinikimbie, sijaja kishari. Mimi nikagoma, akanambia mimi nimekuja hapa nataka unisaidie. Nikamwambia kitu shida nini? Akanambia hivi ana ujauzito wangu.
Minza mambo. Shem vipi?
Safi vipi?
Fresh mambo.
Poa.
Ta uonekani shem.
Wewe Shoma, naomba tuondoke. Jamani, si shemeji huyu dada. Shemeji nini? Tuondoke.
Asa Minza, kwani wewe akinisalimia mimi kuna tatizo gani? Kwani mimi kanisalimia kanimeza au tulivyosalimiana hivi ndio nimemchukua?
Tatizo muda tunakuelekea tunawahi, ndio maana nimemwambia tuondoke. Kama mmeshasalimiana inatosha. Na wewe ukome kumuita huyu shemeji, sio shemeji yako. Sio shemeji yangu tena. Yaani sio shemeji yako.
Minza, Minza, acha unafiki mwanamke wewe. Yaani tatizo lako kubwa, yani tatizo lako ambalo umeliweka kichwani. Tatizo yani hujakubali kuachwa. Kwani usikubali? Eh? Mama umeachwa achika. Kwa vitu vidogo tu hivyo wangapi ameachika huko?
Hivi wewe Kato, yaani nisikubali kuachwa kwa kipi ambacho uko nacho?
Sasa mzee wangu inawezekana vipi hapa? Yaani mtu haraka haraka tu vile ameshika mimba. Hiyo inawezekana vipi mzee wangu?
Digo, wewe ni mwanangu. Unasikia? Wewe ni mwanangu. Afu nakukubali sana, nakupenda sana na wewe ndio mrisi wangu. Sasa nisikilize kitu kimoja mwanangu. Unajua hapa ndo tulipokuwa nakaa mimi na mama yako zamani. Baadaye kutokana na mambo fulani ya hapa kijijini yalivyo, ikabidi mimi niondoke hapa. Sikuondoka kwa usalama. Nikaondoka hapa. Nimeenda huko. Kingine tu kwa haraka haraka, labda nikwambie kitu kimoja kwamba binadamu wengine wanapenda kuwasaidia watu na wengine hawapendi kuwasaidia watu. Sasa huko nisiende sana. Cha kufanya tu labda nikwambie au nikutoe wasiwasi wewe mwanangu. Kuwa na amani. Yule mwanamke kuwa na ujauzito, mimi nalifahamu hilo. Wala usiwe na wasiwasi.
Kwa kipi ambacho unanichanganya ni mpaka nisikubali kuachwa? Yaani hivi nimesha kuacha vile vile. Yaani mimi ndo nimekuacha wewe, sio umeniacha mimi. Baada ya kukufumania mimi ndo nimeamua kukuacha. Iko hivi. Sihitaji mdogo wangu akuite shemeji, na ndio maana nimemwambia asikuite shemeji.
Nisikilize Minza. Yaani nimecheka, nimekudharau sana. Sawa? Yaani wewe ulikuwa unanipenda sana. Yaani mpaka hadi watokapo enda kwa rafiki yako unampa stori zangu sio oh. Amini kwamba ulikuwa unanipenda. Sio ulikuwa hadi saizi na imani bado unanipenda. Ila mimi sina shida na wewe. Sawa, mimi kwako nilikuwa nafuata kulala Vichenchi vyako vivyo kwa nipa ndo nilikuwa naipata kwako. Ila uhalisia mimi kwa sikuhitaji, acha mimi siwezi kuwa na demu kama mwanamke kama wewe kijijini hapa. Hiki kijiji kina wanawake wazuri ambao wamekuzidi wewe. Sawa? Na ndo maana kwao nimefika, alafu mtoto nimetulia.
Hivyo Kato, unapojiona una maajabu gani?
Siwezi kuwa
Yaya, unapoishi hapajulikani, upo upo tu, wewe ni kupatikana kijiweni. Hauna hela nzuri wala mbaya. Hauna mashamba wala nanili vijumba wala viwanja. Eti leo oh, sijui nini nini. Yaani kwa kipi unajipeleka kwa wanawake? Wewe mwanamke yote utakayempata lazima uende kwake. Yaani ututishi, unifanyaje? Na kama tumeshaachana tumeachana. Yaani wewe sepa kama vipi? Hebu tuondoke na wewe.
na ndo maana nimeitwa Kato, mzee wa kuzagamua. Wenzao wanapenda vitu vyangu na ndo maana wananilea. Shauri yako wewe. Una nini wewe? Utaishia hivyo hivyo kijijini hapa, hamna mtu yote. Na hamna mwanaume atakayekutaka wewe, na hautoelewa kamwe.
Alafu kingine mzee, mimi nataka nikuulize kitu. Kwa sababu gani? Mimi yule baada ya kuniambia masuala ya mimba na mjomba wake haitaki ile mimba, akanambia anaomba msaada na msaada mkubwa ni wewe mzee wangu. Ina maana wewe kuna kitu ambacho unakifahamu hapa. Na kwa nini nakwambie wewe mzee wangu?
Digo, ndio maana nimekuambia mwanangu, wewe ondoa wasiwasi. Alafu yule mwanamke usimuogope. Umenielewa? Yule mwanamke wewe usimuogope. Yule mchukulie mwanamke kama wanawake wengine. Sema tu yule mwanamke kuna kitu amepewa sio sahihi kwenye jamii. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hilo ndiyo sababu au ndiyo chanzo cha mimi kutoka mjini na wewe kuja huku.
Sawa mzee wangu. Kwa hiyo hapo sisi tunafanyaje kuhusu hili swala?
Na wewe kosa lako huenda likawa daraja la furaha kwa jamii nzima iliyopo kwenye hiki kijiji.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo ya usumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani.
Lembo. Habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Ah. Mtoto mzuri. Hii sura sijawahi kuiona hapa kijijini.
Mi ni mgeni.
Wewe ni mgeni? Labda tunaweza tukafahamiana kwa majina hivi.
Naitwa Grace.
Grace. Wow. Jina zuri sana. Ah, mimi kwa jina langu hapa kijijini maarufu Sisu. Sukari yao. Au si?
Sukari?
Sukari yao yani. Umenielewa? Sasa sikiliza. Huku ulikuwa unaenda.
Mimi huku kuna mzee nilikuwa namtafuta.
Mzee gani? Mzee gani?
Huyo mzee anaitwa Kibata.
Kibata. Kibata. Kibata namfahamu. Ukoje naye?
Ni ndugu yangu.
Ndugu yako. Sasa unapajua kwake?
Sipajui, mimi huku sina ndugu, ila namtafuta yeye na mtoto wake ambaye anaitwa Digo.
Ah, Digo namjua sana. Ah, si kijana wa hapa hapa. Sinajua tena. Sasa hata nyumbani kwako unapajua?
Sipafahamu, mimi ni mgeni.
Upafahamu. Ah, basi imeisha hiyo. Yaani mkikutana na mimi sawa sawa umekutana, Yesu umekutana na mtu gani? Alafu uzuri zaidi nakutana na mtu wa mjumbe wa kijiji hiki. Yaani hapa tatizo lako limfaje?
Limeisha.
Imeisha. Sasa sikiliza. Hapa ikabidi mimi nitakufanyia wepesi. Uende nyumbani, twende kwangu, ukakae, upumzike. Si unajua umetoka mjini, upumzike.
Nitawapata unaowatafuta.
Unywe maji, utulie. Alafu nitakupeleka wapi? Kwa mzee Kibata. Yaani wala usiwe na shaka, kuwa na amani kabisa. Au?
Sawa, twende.
Ah, basi ni huku. Huku ulikotoka. Ah.
Mungu tuondolee dhuluma hii haramu.
Ndio mama.
Visegese, tuamke sasa, tusimame, tuungane.
Heshima mdogo wangu. Huu udongo umekauka vizuri tu. Kwa hiyo cha kufanya leo kulala hapa hapa. Kesho tuwahi sokoni mapema tuunganishe na ule wa ndani.
Unajua biashara kuwaye?
Afu ile mpaka imedongo leo imekata midogodogo sana.
Ndio kipimo sasa hivi wateja wamekuwa wengi kutoka mjini. Kwa hiyo kama makubwa humo hatutopata kitu.
Ehe. Afu Damiza nimekumbuka. Ile mchana ile tulivyokutana na shemeji Kato. Ulivyoniambia nisimwite shemeji, kwani kuna nini?
Anaanza kuniletea mada za Kato hapa.
Ah ah, wewe niambie maana wewe uliniacha njia panda, yani sikuelewa kabisa.
Sikiliza mdogo wangu, nilikuwa sihitaji kukwambia. Ila kwa sababu kuanzia mchana unanisumbua kuhusu hiyo mada, acha tu nikwambie. Kato sio mtu yule. Sijawahi kukulalamikia hata siku moja kuhusu Kato. Ila Kato alikuwa ananitesa sana. Nadhani kuna siku nishawahi kukwambia kuhusu Asmai.
Eh.
Kwamba alikuwa ananiumiza kuhusu Asmai. Unamjua rafiki yangu Fatuma?
Eh, namjua.
Sasa Kato nimemfumania na Fatuma.
Mama, jamani. Hivi Kato utembea na Fatuma kweli?
Alafu wale ni marafiki wa muda mrefu, yani unajua hapo kama ndugu. Lakini sielewi ni kwa nini kimetokea kwa macho yangu, yani bora hata ningehadisiwa. Yaani nimejionea mwenyewe mdogo wangu. Unajua inauma.
Sana.
Afu mtu ndo anajigamba kama vile ulivyomsikia. Oh, utapata wapi mwanamume kama mimi? Ukiachwa achika sijui nini. Mimi ushawahi kuniona nimemsumbua? Ushawahi kuniona nimekulalamikia tena kuhusu yeye? Nimenyamaza kimya kwa sababu sihitaji tena mahusiano naye. Lakini akikutana babani kama vile ndo anaamua kunidhalilisha.
Ila dada jamani, Kato kweli kufanyia hivi?
Ndio ameshanifanyia ndugu yangu.
Yaani ulivyomfanyia vile ndio bora ulivyomwambia vile vile maneno yake, maana ulivyokuwa unamwambia sijui unaambia unampenda, alikuwa anapata bichwa mwenyewe.
Anajua sina pa kwenda. Sasa cha kufanya kwa vile kesho tuna ratiba kuamka mapema sana. Beba tu udongo. Peleka ndani ili tukawahi kulala, kesho tuwahi kujidamka mdogo wangu.
Ah, basi nikachukue kiroba niweke.
Changamka basi.
Hatua ndogo zasikika, ardhi yatetemeka pole pole. Ni binti Kibiru, macho yake yana mwanga wa
We Kibiru, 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 we mtoto unafanya nini hapo? Yaani wewe Kibiru, nakutafuta muda wote huo, nakuuliza hapo unafanya nini? Usiongee na wewe.
Mama niache, nipo kwenye sala zangu.
Sala zako? Yaani wewe kila leo unazua jipya. Sawa sawa gani na mtoto lakini? Hivi mbona una mambo ajabu ajabu? Kwa nini kwa hivyo lakini? Mimi nakutafuta uchote maji muda wote huo. Unakuja kujibanza pale hapo kwenye sala. Sala gani lakini? Wewe, kwa nini uko hivyo?
Niache, nipo kwenye sala zangu.
Sala zipi? Wewe Kibiru. Eh? Sala zipi?
Mama.
Ni stori iliyoandikwa kwa damu. Bikra Nyeusi, usinivunje moyo. Giza walilonipa si mwisho wa safari. Bikra Nyeusi, nimesimama peke yangu, lakini damu yangu bado inapigania
Nilinyamazishwa kwa hofu,